Ni kutoka Dar es Salaam hadi Kisarawe. Kilichotuleta hapa ni CORONA, lakini sio kwa ubaya. Kuna taarifa nzuri na zenye neema ambazo kwa hakika zitakufurahisha na kukupa matumaini mapya. Katika kipindi hichi ambacho CORONA imeshika kasi kila pande ya dunia, kila mmoja anatumia njia anayoona inafaa ili kujiokoa yeye, watu wanaomzunguka na hata jamii kwa ujumla. Wapo wanaopiga maombi, wapo wanaopiga nyungu, wapo wanaofanya vyote kwa pamoja, wapo ambao wamejifungia maabara wakipiga tafiti za chanjo na tiba, lakini Kisarawe wao wamepiga bao kubwa kabisa kwa kutengeneza mavazi ama vifaa maalum kwa ajili ya kujikinga na virusi hivi vya CORONA. Kwa kawaida PPE moja ikinunuliwa kutokea nje ya nchi inacheza kwenye 200,000, 250,000 hadi 300,000, lakini timu ya mapambano Kisarawe ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya wamekuja na idea ya kutengeneza vazi hili PPE, lakini pia wanatengeneza maski pamoja na sanitizer. Mwanzoni idea ilikuwa ni kutengeneza PPE ambazo zitawasaidia wahudumu wa afya wanaopatikana ndani ya halmashauri ya Kisarawe, na tayari PPE zaidi ya 200 zilitengenezwa, lakini majirani zao walipopata taarifa wakaanza kuwapigia simu na kusema kwa nini na wao pia wasipelekewe. Baadaye Kisarawe ikaamua kusema kwa nini tusifanye zaidi ili kuisaidia Tanzania na hata majirani kutoka nje ya Tanzania. Wameongeza zaidi uzalishaji na sasa wanazalisha zaidi ya PPE 100 kwa siku. Na sasa timu ikiwa inajiandaa kuanza kuzisambaza kwa wahudumu wote wa afya katika halmashauri hii ya Kisarawe. Tulipoingia tu Kisarawe, jambo la kwanza tulikaribishwa na PPE. Kama unavyoona nimetinga PPE yangu safi kabisa, napendeza kweli kweli, lakini zaidi najikinga na virusi vya CORONA. Hapa virusi kwa hakika haviwezi kupenya kabisa. Niko na gloves, niko na PPE vizuri kabisa, chini nimepiga buti safi kutokea hapa hapa Kisarawe ambazo nimepewa, lakini pia niko na miwani kama unavyoona na maski ambazo zinatengenezwa hapa hapa Kisarawe. Nataka sasa nikupitishe katika kila kona ya hospitali ya wilaya ambako hapa ndipo ambapo vifaa hivi vyote vinatengenezwa ili ujionee mwenyewe hali ilivyo. Lakini pia tuanzie kiwandani ambako kuna vijana, timu nzima ambayo iko pale ikifanya shughuli za kutengeneza na kuzalisha hizi PPE zaidi ya 100 kwa siku. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Karibu. Kama unavyoona watu wako busy, vijana 10 hapa wako ndani, kila mmoja akiwa busy na cherehani yake wakiendelea kufanya uzalishaji wa hizi PPE. Nataka nizungumze na kiongozi wa timu hii ya vijana hapa.
Shughuli hii ya utengenezaji wa hili vazi uko katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kuainisha vile vipimo kuvileta kwenye material yetu, yani process ya awali tunaita cutting process. Alafu process ya pili ni stitching, hatua ya pili. Hatua ya tatu ni finishing. Alafu kisha inakwenda kwenye final finishing kwenye masuala ya packing.
Na ugumu zaidi unakuwa sehemu gani hapo katika hizo hatua zote tatu?
Katika hizo hatua zote tatu, kila hatua ina ugumu wake kulingana na, kwa mfano swala la ukataji ni lazima uzingatie vipimo, lazima uzingatie vigezo vyote, na hatua ya pili pia vivyo hivyo. Kwa ujumla hii kazi ni ngumu. Ugumu wake ni kwamba hii material inahitaji umakini zaidi katika namna ya utengenezaji wake, tofauti na kitambaa ambacho kime contain pamba. Hii ni plastic, kwa hiyo inahitaji uangalifu wa hali ya juu.
Baada ya kutoka kwenye kiwanda, nimeingia kidogo kwenye chumba ambacho ni cha mganga mkuu wa halmashauri ya Kisarawe. Kikubwa zaidi ni kutaka kufahamu mengi juu ya uzalishaji huu wa PPE.
Tangu hili janga la CORONA limefika kwenye nchi yetu, tumekuwa tuna timu yetu ya dharura ambayo ni emergency team, huwa inakutana kila siku, na miongoni mwa vitu ambavyo tunajadili ni pamoja na mikakati namna gani ya kuweza kupambana, lakini tunaangalia pia upatikanaji wa vifaa kinga kwa watoa huduma ambao wako mstari wa mbele. Sasa tuna vituo sisi hapa wilayani kwetu zaidi ya vituo 36 vinavyotoa huduma. Ukiangalia kwa haraka haraka watoa huduma walioko katika vituo ni zaidi ya 400. Sasa unaona kwamba namna gani unaweza kuwa protect hawa watu 400 kwa kupata hizi hazsuit zenye gharama hiyo ya 200,000 mpaka 300,000. Kwa hiyo baada ya kuona na wenzetu maeneo mengine nao wanakuja na mavazi yao, tukasema hebu ngoja tuangalie kwa kutumia rasilimali zilizoko ndani ya nchi yetu. Hatuwezi kufanya kitu ambacho kitatusaidia kwanza kulinda watumishi wetu, lakini na kupunguza gharama ya upatikanaji wa vifaa. Ndipo tukaja na wazo la kushona. Kwa hiyo mpaka sasa tayari limekwisha tambulikwa. Kwa lengo tulilokuwa nalo kama Kisarawe, kikubwa tulikuwa tumeanzisha hii program kwa ajili ya kuhudumia watumishi wetu.
Kwamba tulikuwa tunataka hawa watumishi ambao wako mstari wa mbele wapate vazi litakalo wakinga dhidi ya maambukizi. Na hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Lakini baadaye tukaja kuona kwamba hata wenzetu wa jirani, kwa sababu tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa wenzetu wakiwa na uhitaji, tukasema pia tunaweza kuwasaidia, kwa sababu janga la corona sio la Kisarawe peke yake. Maanake usipomlinda jirani yako atakuletea maambukizi. Kwa hiyo tukaona nao tuna uwezo huo wa kuweza kuwasaidia kipindi hiki ambacho kila mmoja yuko anakimbizana kuweza kupata hizi PPE. Kwa hiyo tumezalisha takribani ya PPE zaidi ya 200 kwa ajili ya kuweza kusaidia vituo vyetu. Kwa hiyo kwa hadi sasa mpango ambao upo ni tuende hadi mavazi haya 100 kwa siku moja.
Sasa hivi kwenye store kuna mzigo wa mavazi mangapi?
Mpaka saizi store tuna mavazi yasiyopungua 200 ambayo tayari yamekwisha tengenezwa, tunafanya packaging tayari kwa ajili ya kuanza wiki ijayo kuyasambaza kwenye vituo vyetu.
Kwa hiyo maana mtu anatakiwa kutoa 50,000 anapata zake mzigo.
Anapata mzigo bila wasiwasi wote.
Kwa hiyo bado hamjaweka exact, lakini haitozidi 50,000.
Hiyo ndo bei ambayo mpaka sasa tulikuwa tumekubaliana kwamba ndio bei ya kuingia sokoni. Limetengenezwa na wataalamu wanaotokea eneo hili hili, lakini material inapatikana hapa hapa. Na sisi kama Kisarawe tunatengeneza hizi coverall za rangi nne tofauti.
Sawa sawa.
Kwa maana tuna hii njano kama inavyoonekana, lakini tuna material nyingine nyeupe pure white. Nafikiri tunayo hapa. Hii ni material ya pure white na yenyewe tunaizalisha, lakini tuna material ya light green pamoja na light blue. Hizo zote tunazizalisha. Tunatengeneza hii mask, unaona nimeivaa.
Hiyo hapa.
Pia ni product ambayo imesajiliwa na TMDA. Tuna bidhaa nyingine, sanitizer.
Okay.
Tuna sanitizer pia tunazizalisha hapa hapa. Ipo hiyo, lakini ipo nyingine. Hii iko kwa ajili ya matumizi ya kawaida, lakini ipo nyingine ambayo kidogo ni bora kuliko hii na haina rangi.
Kwa majina naitwa Hadija Shamte kutokea hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Kwa taaluma mimi ni afisa afya, lakini pia ni mratibu wa CHMT, lakini pia ni sales manager kwenye hii program yetu.
Utaratibu wa kuzipata hizi PPE ukoje kwa watu ambao wangetamani kujua?
Utaratibu wa kupata hizi PPE, unatoa order, alafu unatumiwa proforma invoice, pia tunakutumia bank account kwa ajili ya kudeposit pesa, then unafuata mzigo wako.
Kwa haya na mengine mengi, endelea kubaki nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.